Kweli kabisa ni wakati wa patanisho ambapo tunataka kupatanisha. Tuma ujumbe. Hello, I'm Andrew Onyango, miaka 30, kutoka Kendu Bay, Homa Bay County. Naomba unipatanishe na mpenzi wangu Kate Andele ambaye ana miaka 22. Tumekuwa kwa uhusiano kwa miaka 4 na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na mpenzi wangu tarehe 1 Oktoba mwaka huu. Tulikosana issues na mtoto. Nilitaka mtoto akuje asome kwetu but alizuia, kwa hiyo nilitext vibaya nikasema nimeachana naye. Though nampenda sana, sina hata nguvu ya kuachana naye. Naomba mnisaidie. Na amenipa namba ya Kate Andele. Haya, Andrew, acha tumpigie bwana Andrew tusikie nini ilifanyika, alafu ndio tujue kama ataelewana na huyu mpenzi wake wa miaka 4. Unajua saa ingine hasira ni hasara, unaweza kasirika ukajibu mtu kitu fulani, baadaye
Word followed by the pound key.
ikakuwa ni balaa blue.
Thank you.
Hello.
Bwana Andrew, habari gani?
Yes. Mzuri.
Hebu tueleze kwa kifupi nini ilifanyika na mpenzi wako Kate.
Okay, Kate mwenyewe nimekuwa naye for 4 years. Na ilikuwa kuje nyumbani kuona wazazi juu tayari wazazi walikuwa wameongea kwa simu. Yeah, so tunakuanga na mtoto mmoja anakuanga na miaka 4 pia. Sasa venye ilikuwa kuja nyumbani, nilikuwa nataka pia mtoto akuje asome nyumbani huko
Uko nyumbani ni wapi?
Kendu Bay.
Aha.
Nilikuwa nataka mtoto akuje asome nyumbani, but alinikataza. Ananiambia kuwa ati mtoto saizi amezaana na mamake, so mtoto asome kwao. Sasa sikubaliana nayo maneno, saa ikaleta shida hadi nikakasirika kwa hasira. Nikawa na hasira sasa, nikamwambia kwa hivyo basi hii maneno hii relationship haiwezi endelea kama itakuwa hivi. Juu mimi mwenyewe nilitaka mtoto akuja asome huku kwetu, alafu niende huko Nairobi. Nilikuwa na rafiki yangu mwingine, nilikuwa niende nifanye kazi huko Nairobi.
Hii ilifanyika lini?
Sasa hello?
Ilifanyika siku gani?
Ilifanyika tarehe 1 mwezi huu.
Just the other day. Okay, mwezi huu, tukianza mwezi huu.
Tukianza mwezi huu. Sasa nilirudi nikatulia, nikampigia simu, nikajaribu kuongea naye ili tuongee turudi venye tulikuwa vizuri. But ni kama alikataa. Sasa nikamuuliza ameamuaje mwenyewe. Juu sasa mwenyewe aniambii kama hataki maneno yangu tena. Nikimpigia saa zingine ananipea tu mtoto naongea naye, saa zingine pia ananigombanisha, ananiambia pia mtoto hayuko karibu. Sasa simuelewi kabisa.
Hebu nikuulize,
Naam.
unasema wazazi wako wanamjua,
Naam, wazazi wangu wanamjua na wanajua mzazi wake pia.
kwa hivyo ashakuja kwenu nyumbani?
Hajakuja, yani wamejuana kwa kuongea kwa simu. Ilikuwa kuje.
Simu. Simu ndugu yangu, mnasema watu wanajuana.
Ilikuwa kuje.
Sasa wewe na amuishi pamoja,
Hatuishi pamoja kwa sai.
lakini hamjawahi kuishi pamoja, lakini ni mpenzi wako
Na mko Kisumu ndo tulikuwa tunakaa, tumekaa naye kidogo Kisumu pamoja.
kwa muda gani?
Hatujakawia vile.
Hamjakaa vile, lakini kwa muda gani?
Nimekaa naye huko nini kitu 1 month.
1 month, na ukampachika mimba.
Hapana, kumpachika mimba naye tulikuwa college wakati huo, tulikuwa college for hiyo 4 years.
Manake naona
Tulikuwa tuna date for 4 years.
yuko 22, kwa hivyo inamaanisha kwamba ulimpachika mimba akiwa 18
Yeah.
mkikuwa college.
Ndio.
Sasa mtoto anaishi wapi?
Saizi ako na mtoto kwao.
Ako na mtoto kwao.
Naam.
Na unawashughulikia, unatuma pesa ya matumizi ya mtoto?
Yeah, huwa natuma pesa. Naam.
Kwa hivyo sasa wewe ulikuwa unataka mtoto akuje asomee kwenu,
Nilikuwa nataka mtoto akuje asome kwetu.
na yeye akasema mtoto amezoea
Amezoea mamake huko.
mamake. Sasa anamaanisha nini?
Sasa nataka mtoto asome kwao.
Anamaanisha mamake huyo Kate ama yeye Kate mwenyewe kama mtoto, kama mzazi?
Mama Kate mwenyewe.
Kwa hivyo amezoea mama Kate, yani grandmother yake.
Naam. Ndio.
Okay, kwa hivyo Kate tangu siku hiyo amuongeleshani vizuri.
Hatuongeleshani vizuri. Sasa zingine nikimpata kwa simu ananigombanisha.
Kwa nini?
Sasa sijui amekataa tu kunielewa. Juu wakati nimeongea naye mwisho kwa simu ilikuwa juzi. Aliniambia tu ati hatuwezi elewana, ati anaweza nisamea hata after 20 years. So nikashindwa kuelewa ni aje tena.
After 20 years.
Nikamwambia after 20 years hiyo nitakuwa kitu na 50 years. Sasa hiyo ndio nitakuwa nasema nini tena?
Utakuwa 50 bana. We, inaonekana kuna kitu kingine ulimkosea ama tu ni hiyo kwa mambo ya mtoto ndio ilileta shida.
Ilikuwa tu mambo na mtoto ndio ilileta shida.
Na ndio akakasirika hivyo sana.
Ndio.
Okay, haya, wacha tumtafute
Ndio.
tuone kama mtaweza kuelewana. Sio?
Sawa.
Haya, usikate simu, wewe shikilia shikilia tu simu hapo. Sawa sawa, usikate hiyo simu.
Okay.
Haya. Dakika 45, kipindi ni Gidi na Ghost asubuhi. Umemsikia Bwana Andrew Onyango, ana miaka 30, ambaye ameleta malalamishi yake kwamba wana mtoto na mpenzi wake Kate kwa miaka 4. Lakini sasa Kate, Onyango alikuwa anataka mtoto aje asomee kwao, lakini Kate naye hakufurahia hiyo mambo, na Onyango baada ya pale alitupa cheche za maneno na Kate inaonekana amekasirika. Kwa hivyo acha tumtafute Kate tusikie mambo yako vipi. Onyango, uko kwa line?
Niko kwa line.
Na kwani uko wapi? Kuna nasikia sauti ya ndege ndege hivi.
Hapana, niko tu nje.
Please Thank you.
Si ndege ya.
Okay, niko nyumbani.
Okay. Hello? Hello?
Hello.
Kate. Kate, habari asubuhi.
Salama mwanangu.
Eh?
Salama mwanangu.
Naweza zungumza na Kate?
Ni Kate, niambie.
Kate, habari asubuhi.
Salama.
Umelala vizuri?
Nipo poa.
Na mimi nakupigia kutoka Radio Jambo.
Mhm.
Sasa kuna huyu jamaa anasema kwamba mlikuwa na mahusiano lakini mmekosana kwa sababu ya mambo ya mtoto.
Mhm.
Anajulikana kama Andrew Onyango. Amesema
Jamani, mimi naumwa. Naumwa jamani.
ati
Naumwa, sipo poa, mimi naumwa. Naomba kutulia.
unaumwa.
Sipo poa.
Pole sana kwa kuumwa na nakutakia upone haraka. Lakini sasa Onyango anasema kwamba hautaki kuongea na yeye, sijui mlikosana juu ya mtoto. Sasa tumwambie vipi?
Mimi jamani sina neno.
Ati
Sina neno. Naomba kutulia.
unaomba kutulia?
Sipo sawa.
Hauko sawa eh?
Mm.
Ndio naelewa hauko sawa, pole sana na kutakia afueni haraka. Lakini Onyango yuko kwa line tu, angetaka labda kujua kama mtaelewana ama ni vipi. Eh?
Jamani, sitakujibu kwa wakati huu. Ngoja nitulie.
Huwezi mjibu kwa wakati huu?
Nimekwambia mimi naumwa, sipo sawa. Kwa hiyo naomba kutulia nipate nafuu.
Okay, kwa hivyo labda ukipata nafuu ndio mtazungumza eh?
Yaani tuzungumza.
Haya, Onyango,
Nipo.
Hello.
umemsikia Kate anasema anaumwa?
Ni sawa.
Eh?
Ni sawa basi kama mmekataa.
Hapana, anasema yeye anaumwa kwamba anaomba atulie, kwa hivyo labda kama anaumwa labda akishapata nafuu mnaweza ongea.
Haya, acha niongoje nikae tu na matumaini basi.
But nampenda sana.
Unampenda eh?
Nampenda sana.
Haya, Kate.
Nakupata.
Ongea naye basi Onyango, mwambie vile unataka.
Mimi nitamwambia nini? Mimi sina mtoto hapa.
Hello Kate.
Wewe niambie.
Enyewe nakupenda sana. Nisamehe. Ukiona nimeenda hadi Radio Jambo enyewe nimeshindwa cha kufanya. Nakupenda sana.
Jamani, mimi acha nitulie. Nishakwambia ni mimi naumwa. Acha nitulie.
Nilisema kama hata nilikasirisha, ilikuwa tu hali ya hasira, basi sikutaka hivyo.
Nishakwambia naumwa, sawa?
Ni sawa, nakuelewa.
Kwa hivyo acha nitulie. Vipi?
But nakupenda sana. Naomba tu wakati yenye nitakupigia ukuje uniongeleshe tu poa. Usinigombanishe hata.
Nishakwambia naumwa.
Haya, ni sawa, nimeelewa.
Haya bwana Onyango.
Naam.
Umesikia Kate anaumwa?
Ndio.
Sasa sijui itakuwaje. Utasubiri mpaka apone.
Ni sawa, nitasubiri. Yeah.
Haya Kate, nakutakia afueni ya mapema. Naomba upone haraka haraka ndio labda muweze kuzungumza na Onyango umuelezee kama mtarudiana ama mambo yamekwisha, sio?
Ah, sawa sawa kwa.
Haya Onyango.
Yes.
Maneno ya mwisho unataka kuambia Kate?
Maneno ya mwisho nitamwambia mimi nampenda sana. Yeah, na akikata stori zangu atakuwa ameniumiza sana juu sina mwanadada mwingine maisha yangu yote. Huwa niko tu naye peke yake. And I really love her so much.
Okay.
Nitaomba tu apate place in her heart ani forgive kama nilimkosea ikafika kiwango yenye hata hawezi niongelesha kabisa. Naam.
Okay. Kate, maneno ya mwisho
No, mimi sina maneno ya mwisho. Maneno ya mwisho nilikuwa naumwa mpaka nipone.
mpaka upone.
Ndio maneno ya mwisho. Mimi sina maneno ya mwisho.
Haya, asante sana Kate kwa kuongea na Radio Jambo. Kwa hivyo tunakutakia afueni ya haraka na upone mapema ndio labda uzungumze na Onyango. Asanteni sana.
Ah, asante.
Haya.